MLAPONI Media.
Unaniuliza swali zuri kwamba nimesukuma na nini, lakini na wewe unajua kama kuna mambo ambayo nayamalizia, kwa sababu yako mambo ya msingi ambayo mimi nimeyafanya na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiunganisho kwenye hili jimbo. Mmeona mimi naingia kwenye hili jimbo, almost tulikuwa tuna takriban kata zaidi ya 12 zilikuwa hazina shule za sekondari, lakini ndani ya miaka 4 tumejenga shule tatu na tumejenga shule ya primary moja. Lakini tukiachilia hivyo, mimi nimekuta kuna migogoro mikubwa sana na wananchi wanajua kwenye jimbo hili tumeimaliza migogoro. Lakini nimekuja katika eneo hili la jimbo la Mtwara mjini, yako maeneo kulikuwa hakuna umeme. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulipopeleka kilio alinisikiliza na tumepata umeme katika haya maeneo. Lakini tuna barabara ambayo unayaona tumetengeneza kwa lami. Ziko barabara zingine ambazo katika bajeti iliyopita tayari tumeshaziwekea hizo bajeti, na barabara hizo tunazungumza kutoka pale njia panda ya Ufukoni kuelekea Mbawala chini kule zaidi ya kilomita 1 tunakwenda kuweka lami. Lakini kuna barabara nyingine ya Likombe, pale kilomita 1 tulipoachia pana kilomita 1.25 ambayo inakwenda kukutana na barabara inayokwenda Msimbati. Lakini tuna shule moja ya sekondari ambayo tutakwenda kuipeleka kata ya Naliendele. Kwenye hiyo budget tayari imeshakaa sawa. Lakini tuna zahanati ambayo tutaipeleka kituo cha afya tutapeleka Naliendele. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nilimalizie ni daraja la mto Kilambo. Umeona kwamba serikali kelele zote nilikuwa nazipiga mimi takriban miaka 4 mfululizo. Rais Samia amekubali sasa kutujengea daraja, lakini pamoja na kukubali, lazima kama mimi mbunge kuna nyayo ambazo natakiwa nizikanyage kupitia kwa rais wangu ili niweze kukamilisha ujenzi wa daraja lile ambao ndio itakuwa mafanikio makubwa ya wanamtwara. Yaani kama tunafungua uchumi wa Mtwara ndio tunaufungua kupitia ile daraja. Lakini tulikuwa na issue za bandari, so tumemaliza bandari, bandari inafanya kazi na korosho zinapita hapo na maisha yanaendelea ya wananchi. Yako mambo mengi ambayo nimeyafanya, lakini nilikuwa ninakueleza haya ambayo sasa kama matarajio yangu. Lakini tunahitaji tuwe na shule sasa ya technical ambayo tutazungumza kwamba tuna Mtwara Girls, lakini tunataka tuwe sasa na shule ya Mtwara Technical ya pili ambayo itakuwa ya viwango, na tayari kwenye mpango tayari tumeshaweka, so itakuwa baadaye tunaangalia ni eneo gani tutakwenda kujenga. Lakini mnaona sisi tulikuwa tuna jengo bovu sana hapa la polisi. Nimepigania mimi wakati niko bunge na mlinisikia kama waandishi nazungumza kuhusu jengo hili la miaka ya 60 lilivyochakaa. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais akatuletea fedha hapa zaidi ya milioni 700 na something. Tunajenga gorofa lile pale. Lakini achia hilo, tuna jengo hili limejengwa mwaka 59 la halmashauri. Tayari imeshawekwa kwenye mpango na tunapata fedha. Awamu ya kwanza tuletewa bilioni 1 kwa ajili ya kujenga ofisi ya kisasa hapa. Kwa hiyo ni mipango ambayo mimi nilikuwa nayo tumeifikisha hapa. Lakini kwenye swala la maendeleo, kama unavyoona mwili wa binadamu, leo asubuhi utaamka utakunywa chai, lakini mchana utahitaji kula chakula na jioni utahitaji kula. Haya yote niliyoyafanya ni mazuri, lakini baadaye yako mambo mengine yatakuja kuibuka kama changamoto. Changamoto hizo anayeweza kuzitatua ni nani? Ni yule ambaye wananchi wamemuona kwamba amefanya kazi ya kuchatua changamoto, na tukimpa tena jukumu la kuchagua changamoto hizi tena zingine, anaweza kafanya kazi. Na jingine umesema kwamba wewe ni mtu wa tano, na ni kweli mimi ni mtu wa tano. Na ukiona jimbo wagombea wanakuwa wachache, yani mbunge aliyokuwepo kwenye hilo jimbo amefanya kazi kubwa sana. Leo ukiangalia maeneo mengine yote tanapu yake wako wengine 20, 15 katika majimbo ya Mtwara, lakini ni jimbo hili pekee ambalo sasa hivi lina wagombea watano, na hawa wagombea wanaogopa. Hata waliokuja hao wamekuja wanakanyaga kanyaga taratibu, wanasema twende hapa, kuna beki ambayo kweli haiwezi kupitika kiurahisi. Kwa hiyo ndio kinachofanyika.
MLAPONI Media.